Moja ya mambo ambayo kama mwanaume ninayapenda ni haya: kurudi nyumbani mapema, kukaa na familia yangu ikiwemo na mtoto wangu kama hivi, kupiga naye stori hata kama hana uwezo wa kuongea, kwa sababu najua ipo siku ataongea. Na moja ya maeneo ambayo wanaume wengi tumefeli ni kwenye maeneo ya kuwaweka huru watoto wetu wadogo kabisa na ambao wameshakuwa at least wakubwa. Kuna wanaume wengi ambao watoto wenu wakiwaona wanakimbia, yaani ni mtoto wako, lakini ukirudi ukiingia ndani anakimbia, hana uhuru wa kukueleza chochote, hana uhuru wa kuongea nawe chochote. Na mwisho wa siku wanaume wengi wa namna hii huwa wanaishia kuwatupia lawama wakina mama. Unamwambia mwanamke kwamba wewe ndio umesababisha. Kwa nini watoto hawanichangamkii? Kwa nini watoto hawaniongeleshi? Kwa nini watoto hawanipigii simu? Wanaume wengi huwa wanalawama kama hizo, pasipo kutambua kwamba approach zetu sisi wanaume zinachangia. Ukiwa bize sana na hela ukaisahau familia yako, utapoteza fellowship na watoto wako. Gharama utakuja kuiona pale siku utakapohitaji fellowship nao. Ndio maana thamini mtoto akiwa mdogo kama hivi, mthamini. Akiwa umri fulani mthamini, akiwa mtu mzima mthamini. Usisubiri afikie umri anaoweza kukutumia hela ndio ujifanye kuwa rafiki yake. Jenga urafiki tangu kwenye huo msingi. Na Mungu Baba Mwenyezi, ninaomba aweze kuibariki familia yako, abariki watoto wako, katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, sema amen.